Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi niko mbele zenu. Oh, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice, na ninamshukuru Bwana kwa sababu ameniokoa na amenisamehea. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia katika Bwana. Naomba usubscribe na ushare na ulike na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Ninawashukuru wote ambayo wamekuwa pamoja na mimi, washa ni support, wengine tunaendelea, na ninajua Mungu Baba atatenda zaidi ya vile ametenda kwa jina la Yesu. Nataka tusome katika kitabu ya Mathayo, tusome katika kitabu ya Mathayo chapter 7 verse 1 na Mungu atatubariki. Verse 1, verse 2 na Mungu atatubariki. Nataka tujifunze jambo moja na ninajua Mungu Baba atatenda kwa jina la Yesu. Inasema hivi, nitaanza kusoma. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Usihukumu, msije mkahukumiwa nanyi, kwa kuwa hukumu ile uhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa nanyi, na kipimo kile upimiacho ndicho utakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, neno la Mungu linatufunza ya kwamba usihukumu, usije mkahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Na hili neno linazungumza kwake mwanadamu yule ambaye anayehukumu wanadamu wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Unamhukumu kwa njia gani? Unaponitazama mimi, Bwana Yesu asifiwe, na kuona umbaya wangu na kuona kasoro yangu na kuanza kunihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonitazama na kuona jinsi ambapo sifai, Bwana Yesu asifiwe, na kuona jinsi ambapo mimi ni mbaya na kusema yule mama ni mbaya, anakaa hivi na anakaa hivi na anakaa hivi, na kutoka hapo ukaanza kuniwekea mambo. Nimekuja kukwambia mambo hayo ambaye unaoniwekea kesho itakupata wewe. Ni neno la Bwana linasema usihukumu nawe usihukumiwe. Mambaya yale ambaye unayemwekea rafiki yako, hiyo mambaya hiyo, hiyo kipimo hicho unachompimia, hiyo ndiyo ambapo utapimiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mambaya ambaye unaotenda kwa wenzako, kuharibia wengine nchina, huwezi kaa kwako. Kazi yako ni kutoka kwenda kupeleleza mboma za watu. Kazi yako ni kutoka na kuangalia watu wengine umbaya wao. Wewe umejiangalia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambaya ambayo unaowekea wenzako, unajijali wewe? Maana ukiwa unajijali, kumbuka hicho kipimo unachopimia wenzako ndicho kitakupata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo kwa kazi, mumeajiriwa na muko wengi, unaenda unamuona bosi, unaanza kuharibia wengine jina, ati kwa sababu unataka uonekane wewe ni mzuri, unataka bosi akuone wewe ni mzuri, unataka kupandishe cheo, ati unataka kuharibia wengine jina waonekane ni wambaya. Wacha nikuambie, hata kama utapandishwa cheo na hata kama utawaharibia jina, kumbuka hiyo mambaya ambayo umewawekea, kesho utaipata wewe.
Na neno ambalo mmekuwa mkisema ati yale mambo ambayo umewekea mwenzako utakuja kuilipa, si siku nyingine, ni lazima uishi uilipie hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umekuwa ukienda kwa mganga na kwenda kuroga wenzako, Bwana Yesu asifiwe, na kwenda kupewa madawa, unaambiwa beba hiyo madawa uende uweke hapo kwa jirani. Nimekuja kukwambia hayo mabaya ambayo unayowekea wenzako itakupata wewe, chunga hiyo shimo ambayo unaochimbia wenzako, familia, wacha nikuambie itakupata wewe, maana hakuna kitu ambacho hakinanga mwisho. Kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Siongei na mwingine, mbali naongea na wewe mtenda maovu. Siongei na mwingine. Wewe unaotenda maovu kwa wenzako, wewe unaoshinda kwa wanganga, ukiharibia wanawake wale ambaye mumeolewa kwenye boma moja. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye wameolewa na ndugu za bwana yako, Bwana Yesu asifiwe. Au ndio unaenda kuharibia maisha, utapata faida gani? Maana maandiko inasema hayo maovu unaoyafanya, hiyo kipimo unapimia wenzako ndicho utakuja kupimiwa na wewe, na si ati ukikufa, hayo ni lazima uyapitie hapa hapa ukiwa uhai. Mungu ni nani? Mungu ni lazima kwanza kuache uhai. Ndiyo maana neno la Mungu linasema waombee maadui zako waishi siku nyingi, ili wakuja kuona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye wewe ni adui yangu, haunitakii mema, hautaki kuona nikiendelea, na kuombea uishi ili ukuja kuona Mungu aliyo ndani yangu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukuje kuona baraka ambazo ninazo, familia ninayo, ni nani amenipa. Pesa ambazo ninaenda kubarikiwa, naenda kusipokea. Utajiri naenda kupata, mafanikio naenda kufanikiwa, ni nani aliyonipatia? Nitahakikisha hutakufa mpaka uone yale Mungu ambaye ataenda kunibariki. Yaani ni lazima Mungu akuweke uhai wewe uaibike. Unajua hakuna haja nikudanganye. Mwingine utakuta akikusomea neno hili atafunika funika. Mimi sifuniki, mbali nakuambia tu kweli. Wewe unaotendea wenzako mabaya, endelea, chuma chako ki jikoni, nakwambia. Wewe ambaye umekuja kwa biashara ya mwenzako ukaanza kuweka vitu ukaendea takataka kwa mwanadamu mwenzako. Hata maandiko inasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Wewe unaenda kwa mwanadamu na ni mshirikina, unabeba vitu vyako unaleta, unaambiwa ati mwekee hapo kwa gate, ati nenda uweke kwa mdomo, alafu nenda ukamuongeleshe. Kitakulamba wewe, mimi nakwambia. Hiyo shimo ambayo unachimbia wenzako, naomba uingie wewe, kama hautapandilika, labda upandilike, labda uache kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia. Unakuja, mtu anakuja anakuomba pesa. Zile pesa yeye amekuomba kwa sababu ana shida. Zile pesa unaenda unatengeneza, alafu unamletea. Ehe. Alafu unafanya vituko. Mimi nasema hivi, unaona hiyo mambaya umeyaweka kwa wenzako, ikurudie wewe kwa jina la Yesu. Maana naye Mungu anasema kipimo hicho hicho unachopimia mwenzako ndicho hata wewe kitakupata. Si maajabu vita ambazo unazopitia saa hii na mambo magumu ambayo unayoyapitia ni yale umekuwa ukitendea wenzako. Unaangalia kwa biashara, hapo tu mahali unauza mboga, hapo tu mahali tu unauza nyanya, hapo tu mahali unauza nyama, unauza biashara yoyote ile ambapo unafanya. Hutaki kuona mwenzako akiendelea, hutaki kuona akibarikiwa, hutaki kuona akivaa mzuri, hutaki kuona akiwa na raha. Si ngumu. Yale magumu ambayo unapitia ni hiyo mambaya ambaye ulikuwa umemwekea wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii, wewe unaoangalia mtu na kuanza kumtuanisha, we ni Mungu, na kama wewe ni Mungu, njoo umtengeneze awe mzuri, njoo umrekebishe.
Kama wewe ni mzuri, unaniona mimi ni mbaya, unaniona mimi sifai kulisoma neno hili, kuja basi unitengeneze, ama ukuje unionyeshe Mungu wako ni mgani, hata mimi niweze kumwabudu. Si unajiona we ni mzuri, unaniona mimi ni mbaya, kuja basi unipe uzuri wako, hata mimi nifanane na wewe, kuliko kuanza kuongea. Maandiko inasema kabla utoe, kabla uone makosa ya mwingine na kabla uone ubaya wa mwingine, jione wewe kwanza, jirekebishe kwanza, kabla uone hata uchafu wangu na tabia yangu mbaya. Jiangalie wewe, uone uchafu ya kwako, uende uoge. At least nitafuata hata mwenendo wako, maana wewe mwenendo wako ni mzuri. Lakini pointi langu ni ukae ukijua mambaya yale ambayo unaowekea watu, jinsi ambapo unapowaharibia njina, hivyo hivyo ndivyo ambapo utaenda kuharibiwa njina. Kazi yako tu ni kukaa hapo. Unapoangalia TV na kuona pasta fulani akihubiri, unaanza kusema huyu pasta anakaa, huyu pasta hata namjua. Kama wewe Mungu wako ni mzuri, si ulete huyo Mungu basi tumwabudu. Ukuje uniambie Mungu ndio huyu yule mzuri mwenye tunayeomba. Usihukumu mtu, wacha kuhukumu watu. Wachana na mtu. Ataenda kundili na Mungu wake mwenyewe aliyomuita. Wacha kuhukumu wachungaji. Ni kuangalia wachungaji kusema wanakaa, kusema hey, wako hivi. He. Tupee basi yule mchungaji, ama wewe basi uende ukue pasta mzuri, uende ukue mwombaji mzuri, na ukuje utuambie mimi ni mzuri, mimi si mbaya wale wengine. Chunga, chunga mambaya unaotaka kwa mwenzako, ndiyo wewe itakupata wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa makini. Ukiongea maneno ndani ya kinywa chako kwa sababu ya mtu wa Mungu, hata wacha mtu wa Mungu. Ukiongea maneno kwa sababu ya watoto wa jirani, angalia unachimba shimo gani. Chimba shimo ambao ni ndogo, at least unaweza ingia ndani na utoshee. Sikufichi, mimi nakuambia ukweli. Hakuna haja niongee na wewe nikikwambia mbarikiwa, mbarikiwa, mbarikiwa. Wacha nikwambie hiyo mambaya ambayo unafanya we wacha. We wacha. Kazi yako ni kukaa chini na kuanza kusengenya watu. Hey, unamuona mama fulani anakaa, unamuona yule mtu anajifanyanga ameokoka, kazi yake anashindanga kanisani. Wacha. Kwani hao watu unaonanga wakipita hapa kila siku wanakuanga wametoka wapi? Wacha, mimi nakuonya, maana unachimba shimo kubwa kubwa sana ambalo hata sijui wewe mwenyewe kama utaweza kulitoshea ndani. Nitakumeza. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo mambo umekuwa ukifanya, wacha. Wacha kukaa chini na kuongelelea wenzako. Maana wacha nikuambie, unaona hivyo tu unavyokaa chini na kuanza kusengenya mwenzako, uanze kusengenya mama mwenzako, unakaa chini unaanza kusengenya mume wa mtu, unamuona yeye ni mbaya. Wacha nikuambie, hata wewe unasengenywa tu pahali. Na kama utasimama, yaani usiruhusu mtu aje kwako muharibie mwingine jina. Usiruhusu mtu, hata kwa hiyo biashara yako mahali unafanya wewe, hata kwa hiyo nyumba yako, usikubali jirani ambaye anaokuja na kukaa chini na kukwambia unajua fulani anakaa, unajua fulani anakaa. Unajichimbia shimo, unajaribia familia, unajiroga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajiletea giza. Wacha mtu akikuja kwako na ni mshenee analeta, mwambie mimi niko na shughuli, maana analeta laana kwa nyumba yako. Kwako ruhusu yule mtu ambaye anayekuja na kukupatia maendeleo fulani, kukwambia kuna kazi twende tukafanye, kukwambia nataka kwenda kwa kanisa, we twende church. Lakini usikubali mtu akuje kwako mkae chini muanze kusambulia mchungaji fulani, muanze kuongea kuhusu kanisa fulani. Hiyo muache kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Najua Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Najua hili neno si wote ambalo Watanipenda na kusema amen. Hata usiposema amen, malaika wa mbinguni washasema amen. Nakwambia tu kweli. Hapo mahali unakaa kwa biashara yako, unapomkubali rafiki yako anakuja kukaa, mnaanza kusengenya jirani yako, mnaanza kusengenya mchungaji fulani, mnaanza kuongelelea kanisa fulani. Si ni laana hiyo unajiletea kama wewe? Wachana na hiyo maneno, mbali utaishi kwa shida, utaishi kuhangaika. Hako kaulimi yako umekatengeneza kuharibia watu njina, kusambulia wengine kwa mambaya. Hako kaulimi kata kupeleka kusimu. Hey, utakufa vibaya wewe. Hey, nimemaliza.